Ndiyo tunaendelesha kwa episode hii ya tatu ambayo tumesoma kwa ajili ya mashauri ya mwanamke namna inavyofaa katika jamaa, ingawa hayazungumuzwi, ingawa kwa sosiete yetu mashauri ya mwanamke hayapewi heshima, hayathaminiwi, bali yanayothamaniwa ni ya mwanamume. Hivyo ndivyo madini zilivyoroga watu, hivi ndivyo madini zilivyoshawishi watu, hivi ndivyo madhehebu zilivyominya akili za wengi. Amen. Lakini Roho wa Bwana anapotupambanulia neno lake, hapo ndipo unaji ekarte, unajitenga, unaondoka katika ule utumwa na utawala wa kigiza wa uongo wa dini na kacha au na asilia ya kwenu. Na ni hapo watakupiga vita wakuambie kama vile waliambia Bwana Yesu kwamba huyu ni mwenye dhambi, anakuja kutupeleka watu, amekuwa mhalifu huyu kabisa, hafai kwa matumizi, huyu anatumia. Maanake mpaka wakaangalia sasa ya kumchafua, yatakayowasaidia kumchafua Bwana Yesu, wakasema na kwanza anamiliki, anatumikishwa na pepo Beelzebuli. Yesu akawaambia pepo anaweza kumpinga mwingine pepo. Wakajaza maneno mengi sana ya kutaka kuwashawishi watu ili watu wazidi kudidimia katika uongo ambao waliulishwa katika madini. Dini ni fungo kabisa ambalo limechawika watu wengi kwa ubongo wao. Fikra zimeleweshwa na kudanganywa kwa madini haya. Watu wamekuwa misukule, ni kama misukule ya mapasta. Watu wamefananishwa kama vile misukule ya madini. Afadhali amkosee Mungu kuliko kukosea sheria ya Mungu, ya dini. Afadhali amkosee Mungu na neno lake kuliko kukosea pasta na sheria ya kanisa na sheria ya dini na sheria ya asili yao. Wanajishikisha kwamba tuko wa Israeli, tuna matendo kama ya Waisraeli. Je, Bwana hakuwa bandika pale, hakuwapiga mapigo mazito na ni wana wa Israeli? Kwani kuwa wana wa Israeli ndio sasa umekuwa perfect? Kuwa perfect ni kwenda katika njia iliyo sahihi ya Mwenyezi Mungu. Mengineyo ni ulaghai mtupu na kujitesa tu peke yako. Amen. Tumesoma tukaangalia namna kwa episodi ya pili, hatukupambanua vizuri, lakini kwa hii episodi ya tatu tunakuja kupambanua kwa sababu ya huyu mama wa Lemueli. Huyu ni mama wa mfalme, alimpatia mahojiano, alimpatia mashauri kwamba mwanangu, tazama moja mbili tatu, usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi utaharibu sheria, utanyima wenyewe wanahitaji haki yao, utawanyima haki yao, utahukumu kwa upendeleo. Alafu ndio tukazungumza, kwa sababu Yesu alikuta huu uendelevu kwa mwanamke uko katika ulimwengu. Ndio maana wakati walimletea mwanamke aliyefumaniwa kizini, Yesu akawaambia amefanyaje? Wakamwambia huyu katika sheria zetu za madini tunaambiwa tumuue na kwa mawe anayekutaniwa yuko nafanya uzinzi. Yesu hakuwaambia maneno mengi. Yesu hakushinda iko natatizana nao eti washinde wanakokotana waanze kujibizana wala kufanya argument, waanze kufanya hii nani hii ambayo mabishano. Maana Yesu ni Mungu, anajua chochote kile mwanadamu anacho kifunika katika moyo wake, ingawa anachota kidole kwa mwingine. Simple. Yesu aliwaambia hivi, lilikuwa ni neno lenye liko short, lakini lilikuwa clear. Short kabisa, neno lenye liko short lakini liko clear. Akawaambia, asiyetenda dhambi katikati yenu, kati yenu ambaye anajikuta hatendi dhambi, awe wa kwanza kulichukua jiwe akamtupie mwanamke huyu. Maana palikuwa uonelevu pale. Sasa wewe na mimi tujiulize, ukijiuliza ule mama alijizini yeye mwenyewe, jibu ni hapana. Hapa ndipo ninakuonyesha sura ya kuona kwamba uonelevu kwa mwanamke haukuanza leo. Yesu aliyashuhudia haya, aliyaona namna mwanamke anamwacha katika shida ya kuonelewa sana, lakini Yesu Hajasema tuoneane. Ni Yesu ambaye ametuambia tupendane. Lakini kwa dini wanakuambia nini? Wanatufundisha muvumiliane kwa ndoa. Yesu anasema, neno lake linasema mupendane. Dini na mila zinatuambia muvumiliane. Ndoa sio kuvumilia, ndoa ni kupendana kwanza. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba mbele ya kuambia mwanamke amtii mwanaume wake, linasema kwamba mume na mke waheshimiane kwa kumpa Mungu utukufu, kwa sababu kichwa chetu ni Kristo. Ndipo sasa inashuka nyuma kwamba mke mtii mume. Lakini wameshaanza kwanza kutuonyesha kwamba mwanamume amtii mwanamke, mwanamke amtii mwanamume. Kwa sababu gani? Tunamhudumia sote Kristo kama kichwa chetu sisi wawili. Dini halifanyi hivyo, halisemi hilo neno, linalificha na kulifunika. Linasema mwanamke gonga msumari, umtii na umtii kweli kweli. Akiruka sasa, kama ni yule ambaye anabarikia ndoa, anasema kwa juujuu, mke mume mpende mwanamke, lakini wanalolisindiria ni kwamba mwanamke umtii mwanamume. Niliwahi kuona baba mmoja anamrukia mke wake, eti ulishagaona kwa dhehebu zetu za Kipentekoste kuna mashauri ambayo au makundi ambayo wameyakusanya kwamba ya kushauria wa baba. Lakini mahali pote utatembea kwa Wapentekoste, kwa madini, unakutana ni kipindi hicho, kipindi ni cha wamama kwenda kuwashauria wamama wenzao namna watakavyojenga manyumba zao, kwa namna watakavyobembeleza waume zao. Ndivyo tumemezeshwa kwa madini, ndio maana wababa ni vichwa ngumu, wanashindikana. Maana wanaona uonelevu kwa mwanamke ni mwingi sana, nao wanaprofite katika ule uonelevu kuanza kufanya mabaya ndani ya nyumba zao, kutokulea watoto vizuri. Maana msingi haukukazwa, msingi ulibomoka zamani. Maana wachungaji waliowabarikia waliwaambia na kuwaonyesha kwamba ndoa ni kuvumilia. Hawakukaza msingi wa ile ndoa kwa upendo, waliukaza kwa uvumilivu. Maana ni unaenda kuingia kwenye hell, kwenye moto. Mfurahie mke wa ujana wako. Hayo madini yafunika. Mvumilie mume wako, muheshimu zaidi mume wako kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Mpaka wanaume wanasema kumbe sisi sasa ni kama Yesu. Na wengine wana overtake wanasema wao ni wa Yesu. Kwa matendo wanakuonyesha wao ni wa Yesu wa wanawake. Sababu msingi wa imani wamepewa msingi mbovu katika dini. Hakuna kuambia na kukaza misumari kwamba mwanamume kamtunze, kamlinde, kampende mke wako kama Kristo kampenda kanisa. Kajitowe uhai wako kama Kristo kajitoa uhai kwa ajili ya kanisa. Wanazingatia tu na kugonga misumari kwamba mwanamke wewe ndio unapaswa kumtekea mwanaume, asije mwingine mwanamke akamubeba, asije mwingine mwanamke akamubeba. Ukireve, ukizubaa huyu mwanaume watamchukua wengine. Wanakutia hofu mpaka yule mwanamke atakutesa maisha, mwanaume atakutesa maisha yako yote. Alafu mwanamke anapoingia kwa unyumba anapata naye akili za changamoto za kibandia. Watu wanamwambia sasa hakupendi, na wewe umeambiwa usipomheshimu na kumgangania kama ndiye maisha yako, kama ndiye Yesu wako, atacharuka. Kumbe kafanye nini? Kamlishe dawa. Shetani anasema hii ndoa itabakia kanisani, lakini na mimi nimefunga kamba kwenye miguu yao, hawapigi hatua yoyote ya kumuona Mungu na utukufu wa Mungu. Waingie kanisani miaka yote, lakini hawa ni wangu. Mwanamke anacharuka, anaenda kaleta dawa, anamlisha mume, eti ndio sasa mpendo, kwa sababu kanisani hawakushindilia upendo, walishindilia mwanamke mtii, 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 mtii mwanaume huyu ni kama Mungu wako. Alafu wanampatia kwamba wewe ndio yote. Hakuna kuligana na mwanamke, hakuna kuchangia na mwanamke, wewe ndio yote, wewe ndio titilere, wewe ndio vice. Alafu mwanaume anajenga familia na kiburi cha shetani. Shetani anasema okay, huyu kwanza mwanaume nimempachika, nimempata tayari. Mwanamke sasa anapokutana na changamoto sasa za ule mwanaume, namna anavyomumind, anavyomtumikisha kama slave. Wa mama wengi.
Ni watumwa katika nyumba zao, ni watumwa wa wanaume. Lakini akitaka kusema anasema unataka kuleta maendeleo ya kidunia. Shetani amewateka wengi nyara, lakini wanabaki kwenye madhehebu. Dhehebu linamwambia hakuna shida, uko sahihi tu. Pasta hata kuingiza kwenye lango, matendo yako mazuri ndiyo yatakuingiza. Kushawishiwa na kushawishi, kuintimidate na kutisha hakutakufungulia lango kamwe. Matendo mazuri na mwenendo mzuri kwako wewe mume na mke, ili mlee ile familia vizuri na watoto, ili Mungu awafurahie. Lakini wengi wanakutana wamefungwa kamba kwenye mguu. Baba ni mbabe kupita shetani, baba ni muongo ajabu ajabu. Eti uongo ndio unamlinda mwanaume, eti mwanaume mbabe ndio analinda nyumba. No, huo ni uzubalishaji wa shetani amekupatia. Mama naye anacharuka, anasema okay, kumbe kumumaindi huyu mwanaume, kumumanye sasa nimuweke kwa nafasi, nimpe dawa, nimpe limbwata. Anaenda kwa madawa, anampakiza malimbwata. Shetani anasema hawa ni wangu. Alafu ni mshtaka wa mwanadamu, anaenda kushtaki kwa Mungu, hii ndoa Bwana, hata kama wako kwenye dhehebu lao nzuri, lakini ni mali yangu, maana naona humo ubabe, hakuna upendo. Anaye mama anavumilia, anachoka, anaenda kuleta limbwata, anamlisha dawa. Alafu mwanaume anakuwa kama zezeta, anakuwa kama kiwelewele, anakuwa kama mpumbavu mpumbavu, hafikirii kama mwanaume, anafikiria tu kama vile ni zezeta. Hapo ndo mwanamke anasema okay, nimewini. Hujawini kitu chochote, na wewe na mwenzako sehemu yako ni katika moto wa milele, ndiyo sehemu yenu. Amen. Alafu wanaweza kumaliza miaka wanahudumu kanisani, lakini Mungu akiwaangalia anaona ni mnuko mtupu. Shetani anawaambia at least mna dini lenu nzuri, baki hapo. Mwisho wa siku utalamba mauti. Hata kama una njia zako mbaya, lakini shikilia dini. Dini usiliache, maana ukiacha dini ndio utaonekana wewe sio mstaarabu, wewe ni mpagani. Lakini angalia, baki kwenye dini, hata unatenda haya, pastor atakutia moyo. Mungu atuhurumie wapendwa. Wewe ambaye umemlisha mume wako limbwata hayo madawa, na yule mume ambaye amekubeba kwa ubabe, hata mtumwa mwenyewe Biblia inamzungumzia, inampa majukumu yake ya kufanyia bosi, na bosi amepewa naye majukumu ya kumfanyia mtumwa wake. Vivyo hivyo mwanamume na mwanamke na watoto, kila mtu amepewa nafasi yako. Wewe usiposimamia nafasi yako vizuri, hakika hata unaweza kujifariji na kuhubiri na kuimba na kufanya kazi na kuwa na dini nzuri linalojulikana ulimwengu. Hata kwenye mega church, nasikia hizo mega church ndo hizo mega church ambazo ni makanisa makubwa makubwa. Hata kama naweza kulihudumia hilo mega church, hata kama naweza kuwa ndio kiongozi wa hiyo mega church ambazo ni kanisa kubwa zinaibuka kwa ulimwengu, huingii ng'o kwenye ufalme wa Mungu ukiwa na vimajitendo vibaya. Amen. Amen, amen. Mungu wetu atusaidie wapendwa. Hakika bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, watu wengi watajikuta walikuwa miaka yote wanahudumu kanisani, lakini mwisho wa siku wataingia jehanamu. Amen. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie. Hapa tunajifunza na kuona namna Yesu aliona huu uonelevu. Walimleta mwanamke bila mwanaume, na tendo la sex ni la mume na mke, ni kapo ni mume na mke. Lakini sasa Yesu hakuwauliza eti sasa mumemleta mwanamke kazini mwenyewe, sasa mbona mnamwacha mwanaume ambaye mlimteka na huyu mwanamke? Yesu hakuuliza wala hakusema hayo yote. Maana kuna mengine anaweza kuona anasema huu ni uonelevu tu kwa huu upande. Amen. Na kuna mengine anaweza kuona tu nashindwa hata na cha kusema. Lakini Yesu hajashindwa na cha kusema. Sisi wanadamu ndio tunashindwanga na cha kusema, lakini Yesu aliona huu uonelevu tangu zamani. Akawauliza, ni nani kati yenu ambaye hajakosea awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke jiwe? Akainama tu taratibu akaandika.
Kila mtu alijihoji yeye mwenyewe, zamiri zake, zamiri zako zinakuambia hata kama unamwikalia huyu mpendwa, na wewe una yako yanayokusumbua. Bwana tusaidie sana. Baba mmoja aliwahi kusema hivi, eti walikuwa na jirani yao, alafu mwanamke binti akaolewa katika familia ambayo ilikuwa ni jirani yao. Basi yule binti kama vile klitire za Waafrika au sosiete ambayo tumetoka ndani, alafu wakiwa wameona mahali pameingia mgeni ambaye ameolewa, watu wote wanalalisha masikio nje, wanasikiliza kama huyo mwanamke watampiga, manake hawakumkutana angali bikira. Alafu sasa kumbe yule mwanamke alikuja na nini? Alibeba mimba. Alikuja na kama alikuwa na mimba kama vile. Alafu sasa huyo binti alipobeba mimba hivyo, alafu wakaanza sasa kumtusi kama vile societe yetu inavyo react, inavyofanya kama kufezeheshana au kutusi wala kuaibishana tu. Akaanza sasa, wakaanza kumtusi ule binti, angalia uko malaya, ulizini nini, akasema mambo mengi. Basi tena kumbe ana mimba na ujauzito. Basi punde yule mwanamke alikuwa jirani ya ile kapo nyipya, akakimbia kaenda kuangalia na kuchungulia, eti wanampiga makofi na mafimbo, eti ni nini imetokea? Kumbe mume wake naye alikuwa anapumzika kwenye sabuleni, dirisha lilikuwa wazi la nyumba yao, akasikia sauti ya mke wake, eti akaanza kusema eti ni nini, eti huyu mwanamke ati kwamba amebeba mimba, huyu binti ana ujauzito, angalia ameolewa, kumbe hakukuwa bikira nini. Wakaanza kusema mambo hayo. Hey, hakukuwa bikira na jinsi tulikuwa tunamwona ni mnyenyekevu kanisani, huyo binti hana ubikira. Hey, mwanga habari, mwanga nyuzi. Alafu akachekelea pale mume wake, kumbe naye mahali alikuwa anakaa sebule, akasema mke wangu nasikia ni sauti yake hiyo iko napiga ligala hapa nje na wengine. Pale pale mwanaume wake akasimama kwenye dirisha, akapaza sauti akamwambia, mama fulani. Mke wake kaitika, abe mume wangu. Akamwambia, na wewe unaweza kumteta na kumcheka huyu kwamba hajatoa ubikira, kaja na mimba. Wewe unasahau namna nilivyokukutana, nimekufichia, unasahau yale mambo. Cheko la ule mwanamke liliishia pale. Cheko, usutwa, uongeaji, tabasamu likaisha. Mume wake hakusema mengi, akasema tu, unasahau namna wewe nilivyokukuta, namna ulivyokuwa ukitembea. Mwanamke aliishiwa nguvu, cheko likaisha, likakatikizwa. Alirudi, utafikiri ni mtu ambaye wamemwagia maji ya moto. Bwana tusaidie sana. Njoo watazame hao wana dini zao nzuri. Hapo ndipo najua dini linawalewesha watu na kuwafanya kama misukule ya viongozi wao. Viongozi wanawaambia nyinyi mtutii tu, mambo ya Mungu hayana shida. Kwa matendo wanayafanya hawawezi kuyazungumza mengine kwa kinywa ili msikengeuke, lakini vimajitabia na vimatendo yao ndivyo wanavyowaambia waumini wao kwamba fanyeni vyovyote, lakini mtupatie masadaka na mtutii, mtuheshimu, mtuchukie kama miungu yenu. Tutawaelekeza kwenye lango la mbingu, tutawatetea. Aibu kwako kama unafanya hivyo. Amen. Mungu atuhurumie sana. Huyu mwanamke mama yake ya Lemueli ambaye ni mfalme, tumesoma hapa neno la Mungu limetuambia huyu mwanamke alifanya jitihada kumshauri mwanaye hata kama alikuwa ni mfalme. Halijataja baba hapa, ni mwanamke. Hii ndiyo inakuonyesha nguvu ya mwanamke. Nguvu iliyomo ndani ya mwanamke ni kubwa sana mno. Ndiyo maana shetani anapiganisha nguvu iliyomo ndani ya mwanamke kupitia madhehebu. Shetani anakaa mule kwa kumgombeza mwanamke. Kupitia kacha, shetani anakaa mule kwa kugombeza nguvu ya mwanamke isiinuke, isionekane, isifanye kazi. Lakini huyu mwanamke ana nguvu. Ana nguvu sana, maana Mungu alimwamini kupitisha kila tajiri, maskini, bose, pasta, Anapita kwa tumbo la mwanamke. Mungu akamwamini huyu mwanamke kwamba ana nguvu za ajabu. Shetani akakuja sasa yani kutepetesha nguvu zilizomo ndani ya mwanamke, ili mwanamke atakapotaka kufanya kazi ambayo Mungu alimpatia, wamwambie hakuna kusema na mwanamke. Neno linasema hakuna mwanamke anayeruhusiwa kuzungumza kanisani, apita na ikaa. Na akiekaa akichanganyikiwa mwanamke, utaona ajabu ambazo atazifanya. Lakini mpe nafasi mwanamke atumike kazi za Mungu kwa roho na kweli. Kama hakuchanganyikiwa, anapiga kazi ya Mungu na shetani anawewezeka. Sasa shetani anaogopa maombi ya huyu mwanamke, anaogopa nguvu iliyomo ndani ya mwanamke. Ndiyo maana anaingia kwa madhehebu na kwa maklitire ili wamnyamazishe mwanamke ambaye Mungu kamuamini apitishe kwa tumbo la huyu mwanamke kila mtu yeyote yule. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mwanamke ana nguvu za ajabu ambaye anazaa wakubwa na wadogo. Huyu huyu mwanamke ana nguvu kubwa ambazo dini hazikubali. Klitire au asili hazikubali nguvu iliyomo ndani ya mwanamke, lakini shetani mwenyewe anajua, anakubali nguvu za huyu mwanamke, maana kazaa Mesia. Lakini watu wakapumbazishwa na shetani kwamba dhambi ni wanawake walizileta, lakini hawawezi kusema msamaha ulipitia kwa mwanamke. Hilo madini zinaficha. Ninakuja kukufunua akili zako wewe unayenisikia. Acha kukalishwa chini eti wewe ni mwanamke. Acha kubonyezwa chini na wewe ubonyezeke eti wewe ni mwanamke. Wewe Mungu alikuamini unazaa mapresidenti na wafalme wakubwa na wadogo, wenye vyeo na wasiokuwa na. Mungu alikuamini hivyo hivyo, kusiwe mtu wa kukunyamazisha eti hupashi kusema, hupashi kuhubiri, hupashi kufanyia Mungu kazi, eti mwanamke anyamazishwe kanisani akaulize mume wake nyumbani. Hasha, huo ni uongo wa shetani. Usiwaze kwamba shetani anakuja na gazeti, anakuja na neno la Mungu kaligeuza. Ndio maana akamwambia Eva, umeambiwa nini na Mungu? Lile lile jambo Mungu alilomwambia akalibadilisha. Hivi ndivyo madini shetani alikaa ndani ya madhehebu, wanabadilisha neno la Mungu, wanawaaminisha na kuwakubalisha mfanye hivyo na mtembee hivyo, ili mwisho wa siku muingie jehanamu pamoja na shetani. Unapojikutumua sasa kwa yale masheria ya madini, wanasema huyu tunamtenga, ameshaanguka. Wao ndio wakaanguka, lakini hawataki kujikutumua na kujiondoa katika ule upuuzi wa madini. Alafu hata wanakuambia umeanguka, waambie sawa, kwani wewe ndiwe utaniingiza? Kila mtu atapakata mzigo wake yeye mwenyewe, wala mwingine hatampakatia. Usifungwe kwa nira pamoja na wasio haki. Usifungwe na dini. Dini hizo zilimuuisha Yesu, zilipanga njama za kumuua Yesu mwana wa Mungu. Huyu shetani mwenyewe ambaye anashawishi watu wa madini wanatuingiza katika moto, lakini wanajifariji kwamba wanatuingiza kwenye njia nzuri. Hawa shetani, usisahau kama alimwendea Bwana Yesu na hili neno ambao washikadini wako wanasimama nalo kuwapotosha watu. Wanashikilia neno moja, hawataki lingine kuongezwa. Wanasema hey, unataka maana unataka kukataa hili neno. Ukiwaambia neno la Mungu ni upanga mpendwa, ukatao kuwili, usikate upande mmoja, ni ukatao kuwili. Watakupinga, wakupige vita, lakini Yesu hata kama walimpiga vita, walimpinga. Alihakikisha kufanya mapenzi ya Baba, hakuangalia wanadamu wanampinga, wanamsemaje. Fukuzia kutenda mapenzi ya Mungu, achana na watu, sije ukarudi nyuma. Yesu naye angesema acha sasa ni hivi, nishakuja kwa ajili yao, niwabembeleze, niwaonyeshe kila kitu, maana yeye Yesu alikuwa anajua kila kitu. Lakini kwa nini Yesu hakushinda? Alikuwa anawaeleza A mpaka Z. Watampotezea mwendo, watampotezea mission ambayo alikuja nayo. Kumbe mtu asikupotezee miaka. Yesu alikuwa anatembea sambamba na jinsi yeye alikuja na plani. Watakao kubali naenda nao, watakao kataa huko huko. Maana njia iliyopana ndiyo inapeleka wengi, iliyo ndogo ndiyo inapeleka wachache. Wachache hao na wewe uwe mmoja wao. Amen, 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 amen. Huyu mwanamke mama ya Lemueli akamshauri. Angalia nguvu iliyomo ndani ya mwanamke ambayo wa madini zinaikalisha chini na kubonyeza chini na shetani anapiga mikono. Lakini hii nguvu iliyomo ndani ya mwanamke inampeperusha shetani roho na anapiga yowe na kelele kuzimu. Hakika ninakuhakikishia na kushuhudia, Mwanamke akisimama kwa nguvu za Mungu na asipate watu wa kumshawishi na kumpigia makelele na asifuate zile kelele za madini na mengineyo, mwanamke anapiga kazi ya Mungu, shetani anaona kiwewe, shetani analia huko kuzimu, anatetemeka. Hakika haya ninayozungumza nina uhakika nayo, maana kuna wakati Mungu aliwahi kunifunulia haya maneno, haya mambo niko nazungumza. Shetani anayumba, anayumba, anapiga yowe, anapiga kelele. Sio kelele la furaha, ni la uchungu na maumivu na kuugua. Analia, anawewezeka. Alafu nikajua kumbe ndiyo maana shetani iko na bonyeza mwanamke chini kwa mambo ya upuuzi, kwa maneno tu ya madini madini, na tunamezeshwa hivyo kwamba huyo baba aliwahi kusema eti mwanamke, ati kwamba huyo baba niliyesema alisema kwa mwanamke wake eti hakuna mahali utasikia kwa dini zao wanasema kwamba kuna kikundi cha wanaume, kuna kipindi cha wanaume, bali ni vipindi vya wanawake tu ndio vinakuwa vinaandaliwa kwa kanisa lao, kwa dini lao, mahala pote, ili kwamba watimize eti neno linasema, neno la Mungu linasema eti wamama walio wazee wakawafundishe wale wamama vijana namna ya kutunza waume zao, namna ya kutunza unyumba wao. Yaani ni waume tu wamekuwa kipaumbele. Sasa yeye mwanamke akatunzwe na nani, akalindwe na nani, akapendwe na nani? Jibu nalitunza wewe mwenyewe na dini lako. Madini haya yako yanawaingiza watu kuzimu, madini mengi. Wanaomba na misalaba, wanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Kumbe shetani katwaa. Unajua kila kifo kinatokana na mapenzi ya Mungu? Amna, kuna vingine vifo vinatokana na nguvu za giza. Kuna vingine vifo vinakuja kwa mapenzi ya Mungu, na kuna vingine vifo vinakuja kwa mambo ya ushirikina au kwa dhambi ambayo umeitenda, inakupeleka kabisa, inakupunguzia siku za kuishi. Kwa matendo yako mabaya unaweza kupunguzwa siku za kuishi, na Bwana anaruhusu, anaacha, unaenda hivyo. Amen. Na kuna vifo vingine shetani yeye mwenyewe anaviandaa, Bwana anapisha mguu, unaenda na moto hivyo. Na kuna vingine Bwana anakutayarisha bibi harusi wake, unaenda katika njia salama. Wakuombee wasikuombee, hayo ni ya madini. Maana ni heri maiti ya mtu mwaminifu iliyotupwa mlimani kuliko maiti ya mwenye dhambi ambayo inastiriwa na kuwekwa kwenye jeneza nzuri na kuzikwa kiheshima. Ile haina maana. Bwana tusaidie sana, ili tutembee kwa kumtii Mungu na kumwogopa kwa roho na kweli, wala bila ujanja. Amen. Amen, amen. Amen. Huyu ni mama wa mfalme, alionekana kusimama akamuonya na kumkanya na kumshauri mwanaye hata kama alikuwa mfalme. Akasema, mwanangu, usiruhusu mfalme kutumia kileo, maana anaweza kupoteza adili, maadili, anaweza kupoteza haki ya mwenye haki, akaingiliwa na ile hali ya nini, ya rushwa, ya kupokea rushwa. Anayestahili haki yake anamnyima nayo, kwa sababu mlevi hajitambui vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Huyu mama akamshauria mwanaye hata kama alikuwa mfalme. Usiwape wanawake nguvu zako, usiwape watenda maovu nguvu zako. Na hivyo huyu mfalme akaongoza vizuri. Amen. Tusome kwa kumaliza, tuangalie neno la Mungu katika Mithali 31 mstari wa 25. Inasema hivi, Mithali 31 mstari wa 25 inasema hivi. Tuangalie nguvu ya mwanamke. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Amen. Yaani uzuri wa mwanamke sio kujiremba, kujipodoa, hiyo ni mengineyo. Sasa ukisoma hii vesi, ukianzia hapa kwa mstari wa, ukianzia hapa kwa 10, mstari wa 10, utaangalia namna mke mwema ni nani awezaye kumuona, maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ukishuka mpaka huku 25 utaona namna huyu mke mwema alivyo. Sasa hapa kwa 25 imetuambia ya kwamba nguvu za huyu mwanamke ni hadhi, au kwa Kiswahili chingine ni hali yake nzuri. Ule mwanamke ndiyo nguvu yake, au ni status ya ule mwanamke, ni status yake. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Yaani tukiangalia hapa namna inatuonyesha hadhi ya mwanamke siyo mumewe, hapana. Hadhi au status ya mwanamke siyo, au hali ya mwanamke siyo mume, hapana. Siyo muonekano wake wa nje, bali nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Yaani status ya huyu mwanamke, nguvu na status yake, hali yake ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Amen. Hii ndiyo thamani ya mwanamke. Huyu mwanamke ana nguvu sana sana za kuaminika. Kwa dini mwanamke ndio iko chini sana, eti wanasema kiumbe kidhaifu. Lakini angalia kwa hii mistari, ni kwa sababu muda unaenda tu, minite yetu inasonga, tungelisoma lote hili. Inasema kwamba mume wake ati kwamba anapata heshima akikaa katika baraza la wenye la wazee, wanamsifia kwa sababu ya nguvu iliyomo ndani ya mwanamke. Ndio maana sasa hii mstari wa 25 umetuambia kwamba ati kwamba nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka muda ujao. Nguvu za mwanamke sio mwanaume, hadhi ya mwanamke sio mwanaume, hadhi ya mwanamke sio kujilemba au muonekano wake, lakini iko nguvu kubwa ya ambayo Mungu anaithamini ndani ya mwanamke, ambayo imo ndani ya huyu mwanamke, ati inamfanya kucheka muda ujao. Bwana tusaidie, Bwana atutie nguvu kwa hili neno, lituhimize, litutoe kwa nafasi ya chini, lituweke kwa nafasi za juu na kwa viwango vya juu, ili Bwana ajapo akutane mwanamke umesimamia hadhi yako, umesimamia status yako, umeifanyia kazi kwa nguvu na kwa mamlaka na uwezo Mungu alikuamini akakupa nayo. Sio kwamba wewe uko pashe tu kwa ule mwanamume. Biblia imekataa. Hata yule ambaye atakubonyeza kuambia kwamba oh, uliumbwa tu juu ya mwanamke, mwanaume, sijui na mengineyo, wanajifariji huko kwa madini. Mistari mingine wanaikalisha chini, wananyamazisha, wanasema acha hili kwamba usije ukakengeuka na kupata akili na kujua kumbe hili nalo linanifaa mimi mtu, kwamba niweze kuamka na kufanyia Mungu ambacho ameniumbia. Wewe na mimi tujiswali tunapokaa na kutafakari, Bwana alichoniumbia, je, niko nakitimiza au niko natimiza malengo ya watu wala dhehebu? Timiza malengo ambayo Bwana alikuumbia nayo. Amen. Bwana tubariki kwa neno hili, liwe kwenu na kwangu. Shalom, shalom.